Health Care Dispensary ni kituo bora kinachotoa huduma za afya kwa weledi mkubwa mjini Tunduma.
Ningependa tu pengine Watanzania waweze kufahamu kwamba tayari magari yale yaliyokuwepo Zambia yamefika yote, kasoro magari mawili ambayo kidogo yalikuwa na dosari za kiufundi. Kwa hiyo tuliamua sisi kama serikali ya mkoa kuja kuwapokea hawa wafanyabiashara na madereva kwa sababu ni Watanzania wenzetu na wamekaa wengine takriban miezi 4 huko Zambia. Kwa hiyo tumekutana nao na tumeonana nao, kimsingi tumepata nao chakula cha mchana, lakini katika hatua hiyo walipata na wenyewe nafasi ya kuweza kuzungumza shida na matatizo yao.
Kupata shida sana kule, tulikaa tukaambizana kwamba turudi kwetu. Tukaja kwa mkuu wa mkoa, tukawa tumemuona kwenye ziara, tumemvizia, tukazungumza naye. Baada ya kuzungumza, mafanikio yake ndio leo sasa mateka tuko huru, tumeachiwa. Kwa hiyo tumshukuru sana mkuu wa mkoa, tumshukuru rais, tushukuru serikali yote ya mkoa kwa sababu wote walifanya nini? Wametupigania katika hii haki yetu. Kwamba sisi tulikuwa tumekamatwa kule magari yetu kwa sababu tumenunua mahindi kiuhalali na dokumenti zote tulikuwa nazo, lakini hizi hasara zote tunazopata za makontena, sijui za madereva, za magari, sawa, tumesababishwa na serikali ya Zambia. Hakuna mtu aliyofanya makusudi kwamba ifanye nini tupate sisi hasara, kwa sababu mahindi tumenunua kihalali, sawa, na tumelipa kwenye fedha kihalali, lakini serikali ndio imetusababishia, ya Zambia imetusababishia hii hasara yote, kwa sababu sisi tulikuwa hatuna nguvu kuliko ni serikali ya Zambia. Tulianza kufuatilia kule taratibu serikali ya Zambia, baadaye serikali ya kwa DC wa Zambia tulipoona imeshindikanika, tuliporudi kwetu tumefanikiwa. Kakodi sio tunakataa kulipa. Kama wako una hiyo najua una nguvu nalo watu wa TRA kwamba sisi tumeteseka miezi mitatu minne, tuna marejesho ya benki, watoto hawajaenda shule, kila mtu akikueleza hapa shida, tunajaa shida na hii mioyo yetu kwamba kuna mwenzetu mmoja alikufa, si wengine Mungu ametupa neema tu mpaka leo bado tupo. Sawa, kuna watu wengine bado kuna mahindi najua kwamba ulisema unayafuatilia bado yako Lusaka hayajatoka na loading order hizo hazijafanya nini, hazijatoka. Sana kumshukuru mkuu wa mkoa, hatujai kuona mtu wa namna hii. Yaani kwamba kwanza ametusaidia, alafu pili anaenda kutununulia chakula tunakula. Kwa hiyo na sisi leo tumeshiriki kuumega mkate keki ya taifa ya nchi yetu, na sisi ni mmojawapo. Kwa hiyo tumshukuru sana na Mungu azidi kumweka aendelee kuishi hapa. Na pia tunawashukuru sana waandishi wa habari, wamejitoa.
Hatukuitegemea kwa kweli, kwa sababu umetuokoa katika, yani tulikuwa katika maangamizi makubwa. Wazambia wamezoea sana kutuangamiza sisi, lakini umepambana, tunashukuru kwa hilo. Sisi tulikuwa tumepata makubwa sana, lakini tunashukuru umepambana kiumbe na kuitoka. Kwa hilo tunakupongeza sana mkuu.
Nashukuru sana.
Uendelee kutusaidia leo na kesho na siku nyingine. Serikali sasa itusaidie kuhusu haya ma storage.
Kwamba container zimekaa muda mrefu na wale jamaa wa bandari TPL, sawa, gharama zao huwa wanachaji kutokana na siku ambazo container zimekaa, kwa kuanzia ina dola 50, 100 mpaka 150. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwamba tupunguziwe gharama za storage, kama ikiwezekana kabisa watusamehe, kwa sababu hali ya kiuchumi ni ngumu na sisi tunadaiwa madeni benki. Storage imeongezwa kwa sababu ya muda mrefu container zimekaa baada ya ZRA kukamata magari yetu.
Yaani sio sababu yenu.
Sababu yote. Yaani walizuia bila sababu yote magari yetu, kwa hiyo container zikawa zimekaa ambazo ilitakiwa zirudi bandarini. Kwa ndio sababu kubwa ndio hiyo.
Shukuru sana Mama Samia. Tumeumia kwa muda mrefu, lakini tumepata mafanikio kwa muda mchache. Kwa hiyo naishukuru Jamhuri ya Muungano kwa msaada huu waliotufanyia sisi wafanyabiashara. Pia namshukuru mkuu wa mkoa na nitazidi kumshukuru siku hadi siku, ametusaidia kwa kweli. Hii ilikuwa ni changamoto kubwa sana na imechukua ni muda, na serikali ya Zambia imetufanyia tu vitu ambavyo vya kutuumiza, sababu yale mahindi walikuwa wametangaza wenyewe kuyauza, wenyewe walikuwa na mahindi mengi mpaka mengine walikuwa wameweka nje. Kwa toka mwezi wa kwanza mwaka uliopita tulianza mwanzo, tukaenda Isoka, tukaenda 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 mpaka tukafika Lusaka. Mwezi wa 12 tukalipia mahindi. Rate ya kwacha ilikuwa iko bei kubwa sana. Watu wameishi, tumeishi kule sisi. Tuna miezi 4 tunakula, hoteli kule ni bei kubwa. Tunakula mlo mmoja. Mapera ndio tulikuwa tunashindia. Tunaenda ofisini tunakula mapera yakaisha.
Tukaanza kushindia nani ling'anda, shing'anda, sijui vitu gani vinakatwa na kisu, tunakula ching'anda, chikanda. Silikuwa sikijui, ila sasa hivi nakikumbuka kwa sababu ni kitu nimekula muda mrefu. Sasa kutokana na hii hali, kwa kweli tumeumia sana sana sana. Kwa hiyo tunaomba serikali ya Mama Samia Suluhu watusaidie vibali vya kupeleka mahindi Mombasa au Nairobi ili kurudisha angalau hela zetu kidogo. Kama mimi bwanangu ameniacha kutokana na haya ya mahindi. Mtoto wangu anasoma chuo Tumaini, ada nimekosa sababu nadaiwa. Na mahindi wamesizi gari 7 ziko mwenzo hapo. Kwa hiyo kile kilichobaki ndio hiki hapa. Kwa hiyo tumepata hasara kubwa, nyumba yangu imeandikwa inauzwa na CRDB na NMB sababu nilikopa kule na huku. Kwa hiyo madhara ni makubwa.
Miongoni wao askari wa Kizambia alinipiga bila sababu. Alinipiga kwa sababu aliniambia nifungue container, ile container mimi nyuma nimefunga na bolti. Aliniambia nifungue container, mimi ile container yangu nimefunga na spana kwa kutumia kwa kukaza ili wezi wasije wakaifungua ile container. Nishangaa sana yule askari kunipiga mimi bila makosa, bila kosa lolote. Kisa kuchelewa tu kufungua ile container, amenipiga ameniumiza. Ingine pia napenda kuwazungumzia madereva wenzangu kwamba tumekaa zaidi ya miezi mitatu. Hali yetu imekuwa tete sana na familia zetu, kwamba wengine tunadaiwa kodi, wengine kazi hatuna na hatujui hata tukirudi huko tunaanza vipi. Kwa hiyo serikali tunaomba mtusaidie kwa swala hilo.
Tunaomba pia kwenye kodi hii anaotaka kutuchaji sasa hivi, mkuu wa mkoa jaribu kuangalia ile mali imekaa, hatujaifungua hata hatujui huko ndani kuna nini, tunapita nayo hapo katikati. Kwa hiyo tunaweza tukafungua, na madereva ni mashahidi, walikuwa wanatuambia kuwa yameshaanza kubanguliwa yale mahindi. Sasa hii kodi tunaenda kupigwa. Da, jamani, tulikuwa tunaomba sana mkuu wa mkoa at least tupate adjustment. Hatutaki kutoacha kulipa, lakini tupate adjustment ya kulipa hiyo kodi. Tunakuomba sana mkuu wa mkoa. Tunashukuru kwa vitu mlivyotutendea DC, mkuu wa mkoa, na serikali ya Mama Samia ni sikivu, tunashukuru kabisa.
Ni muda mrefu wamenunua mahindi yao, hawajui pale yalipo ni mazima, yameoza, hawajui, wanalia. Pia kuna kilio cha transporter, nao wanalia, jamani, tumekaa miezi miwili, miezi mitatu na mahindi juu ya gari. Wengine wana makontena ambaye yana demurrage. Je, hayo makontena wataenda kulipa nini? Wanatoa wapi hizo hela? Kama serikali au kama viongozi wa serikali mlio hapa, kama kuna njia ya kuwasaidia nao wafanyabiashara wa transport, hebu liangalieni hili. Na wengine wana makontena hapa, kontena tunajua demurrage siku moja ni dola 60, wengine dola 80. Sasa ni siku ngapi amekaa nalo?
Sisi kama mkoa tumewasiliana na Wizara ya Kilimo, tumempigia katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo ndugu Gerald Mweli, naye ametoa ushirikiano mkubwa kama alivyotoa ushirikiano toka awali. Amekubali waandike barua alafu wapeleke ili kusudi wajaze fomu waingize kwenye mfumo, na ameahidi kwamba atawapa kibali cha kuweza kupeleka bidhaa zao kwa maana mahindi yao Kenya, na wanaotaka kupeleka South Sudan wapeleke, ili kuweza kuwafanya wafanyabiashara wetu hawa wa Tanzania waweze at least mitaji yao kuwa retained. Lakini walikuwa na shida nyingine kwa sababu malori haya yalikuwa na makonteina. Haya makontena kila siku kikaa kulikuwa kuna charges ambazo wanakuwa charged. Kwa hiyo walipofika hapa wanasema wengine wamejikuta wanatakiwa kulipa charges za container mpaka dola 4,000, wengine dola 5,000. Kwa hiyo na tatizo hilo walilileta na sisi kama mkoa tukaona tuwasiliane na mamlaka ambayo inasimamia hizi shipping line. Kwa hiyo tukampigia mtendaji mkuu wa TASAC, na bahati nzuri ndugu Mkeenge na yeye ameonyesha ushirikiano na ameniambia niwaambie waandike barua waipitishe ofisi ya mkuu wa mkoa ili tumpelekee aweze kuongea na hizi shipping lines ambazo ndo zinamiliki makontena hayo, awaambie waweze kupunguza hizo gharama. Lakini pia la tatu walizungumza charges hizi ambazo wanachajiwa hapa bandarini, kwa maana hapa mpakani, zikiwemo charges za TBS, charges za kilimo, na pia tumepata kuongea pia na mtendaji mkuu wa TBS Dr. Ngenya, naye ameonyesha ushirikiano na amesema waandike barua waipitishe kwangu kwa mkuu wa mkoa ili tumpelekee aone ni jinsi gani ambavyo TBS inaweza kuwasaidia wafanyabiashara hawa ili kusudi waweze kuona gharama hizo zinaweza Pungua au kuondolewa kabisa. Kwa hiyo naye amekubali, ameonyesha ushirikiano. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ni jinsi gani ningependa Watanzania waone inavyowajali Watanzania, kwa maana wafanyabiashara hawa katika kuwasaidia waweze kuendelea na biashara zao, kwa sababu wafanyabiashara kwa maana ya private sector wanachangia sana katika uchumi wa nchi, lakini pia wanachangia katika kuongeza ajira. Tayari ili tatizo la Nakonde hapo Zambia, mazao yameishatoka, magari yamekuja. Kwa hiyo tunabaki na tatizo moja. Kuna Watanzania walinunua mahindi, maanake mahindi yote yalitoka Zambia. Kuna walionunua lakini walikuwa bado hawajapewa mahindi yao, lakini kuna walionunua ambao walikuwa bado wamepewa mahindi lakini hawajapewa kibali cha kupakia kwenye malori. Kwa hiyo hilo nalo ndilo tunataka kuanza kulifuatilia pamoja na wizara husika, tuone namna gani sasa tunaweza tukaretain hizi fedha na mazao haya ya wafanyabiashara wa Tanzania ambayo bado yapo katika mamlaka kwenye mikono ya serikali ya Zambia. Wafanyabiashara wetu ndio wengine inawezekana pia kama walivyojitambulisha elimu ziko chini, wanatakiwa watafute watu makini wa kuwasimamia kwenye biashara, kwa sababu huwezi kuwa hapa kuna watu wengine walikuwa na biashara mpaka za bilioni 1, bilioni 2. Ukitegemea tu hawa madalali, ndio maana unakuta kuna wengine wamejaza fomu huko Zambia, fomu feki, wanajikuta wanapata hasara. Na pia unakuta hapa pia wanakuwa na madalali ambao wanawajazisha fomu feki, gharama zinakuwa kubwa. Mimi nawashauri wafanyabiashara waweze kwenda kwenye mamlaka halali. Kwa mfano, anapofika hapa, akienda TRA, mamlaka ya mapato, anaweza kauliza akaambiwa nini, kitu gani kinachotakiwa kufanyika, yeye anatakiwa afanye nini. Lakini pia akienda kwenye ofisi za biashara wanaweza kamueleza vizuri afanye nini. Lakini lingine, wafanyabiashara na wasihi waache kufanya biashara kwa kuvunja taratibu na sheria. Wengi utakuta wanapita njia panya kukwepa kulipa kodi, na hichi kinapelekea wafanyabiashara wengi wakikamatwa mizigo yao inakuwa seized na wanajikuta wanapata hasara. Na wasihi wafuate sheria, taratibu na miongozo yote ambayo imewekwa kwa mujibu wa serikali ya sheria na taratibu za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili waweze kufanya biashara. Bahati nzuri serikali yetu imeweka mazingira mazuri ya watu kufanya biashara. Kama hivi unavyoona hapo, wafanyabiashara wamepata matatizo, lakini serikali nzima kwa ujumla tumeingilia kati kuhakikisha wafanyabiashara wanaokoa mitaji yao. Kwa hiyo mimi nawasihi wafanye biashara kwa kufuata sheria, taratibu na kanuni, na kama kuna kulipa ushuru, kodi au kulipa nani kitu chochote ambacho kinatakiwa kulipwa serikalini, walipe bila kusita na wasitafute kukwepa.
Hope Health Care Dispensary ni kituo bora kinachotoa huduma za afya kwa weledi mkubwa mjini Tunduma. Kinatoa huduma za dawa na kimaabara kwa wagonjwa wa nje. Tunapokea wenye bima na wasio na bima. Pia kuna huduma ya mama, baba na mtoto, yani RCH. Kituo chetu kina duka kubwa la dawa maarufu kwa Dr. Mnyone kwa wagonjwa mbalimbali. Tunatoa huduma muda wote wa siku 7 za wiki. Tunapatikana Kisimani, katikati ya mji wa Tunduma, mtaa wa Tukuyu, barabara ya Riamba. Ili kupata maelezo piga simu namba 074 884 127 au fuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram Hope Dispensary. Nyote mnakaribishwa.